Kuna swali la kwanza nimepewa na mshikaji wangu anaitwa Musa Mkwaju, yuko live kabisa kwa nasikia, alisema amenipa swali kwamba nikuulize, ulisema kwamba kikosi cha Mtibwa kama kitashuka kutoka ligi kuu kuja NBC Championship League basi utaachana na usemaji. Kwanza hiyo swali hiyo uliongea ni kweli, na kama ni kweli kwa nini umebakia?
Niseme ni kweli nilizungumza swala hili la kusema kwamba endapo Mtibwa itashuka basi nitaangalia namna maisha mengine, lakini nimefikiria swala la kwamba baba mzazi mimi wa klabu ya soka ya Mtibwa siwezi nikaitenga Mtibwa sababu ndio kwanza nimeanzisha mwenyewe 1983. Kwa hiyo uchungu ninao, na niseme tu kwamba huku kwenye championship tumekuja kutalii kwa muda. Ukiangalia michezo mitatu ambayo tumeicheza tumeshavuna pointi 6. Kwa hiyo tunarejea kule ambako sisi tumezoea kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo ninaamini uwepo wangu unachangia kuongeza morali kwa wachezaji wangu, kuona baba anataka nini ndani ya kiwanja. Baba anataka furaha ndani ya dakika 90. Kwa hiyo ukiangalia tumecheza championship na timu nzuri, tuna mwalimu bora sana Marekani Medo. Maandalizi yake ni kama kucheza ligi kuu. Kwa hiyo sisi moja kwa moja tunaelekea kwenye ligi kuu. Huku tumekuja kuona kuna nini hapa champion. Na kikubwa tunarudi, hatuchezi miaka miwili sisi kwenye championship. Tutakuwa hatujaja kutalii, labda shida zimetuleta. Lakini tuna shida sisi. Tumekuja kutalii kuona, tunarudi ambako tumezoea.